Huku Rais William Ruto akitaja sehemu ya baraza lake la mawaziri, mzozo unazidi kutokota kwenye mrengo wa upinzani, kukiwa na mgawanyiko miongoni mwa viongozi kufuatia pendekezo la mrengo wa upinzani kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kiongozi wa ODM Raila Odinga akiunga mkono hatua ya kujiunga na serikali, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na wengine wakipinga vikali, wakisema hatua hiyo itakuwa ya kusaliti Wakenya na vijana wa Gen Z. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Mjadala kuhusu umoja wa taifa unapoendelea nchini, inaonekana kuna mgawanyiko mkubwa kwenye muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya. Kikosi kinachoongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kimepinga vikali jaribio la kujiunga na serikali kama ilivyopendekezwa na kinara wa ODM Raila Odinga ambaye amesema yuko tayari kufanya kazi na Rais William Ruto.
We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change.
Akihutubia wanahabari jijini Nairobi siku ya Ijumaa, Kalonzo alisema chama chochote cha mrengo wa upinzani kitakachojiunga na serikali kitafanya hivyo kama chama binafsi wala sio kwa niaba ya muungano huo wa Azimio la Umoja One Kenya.
Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities, not on behalf of Azimio. Finally, we reiterate our public position that when it comes to siding with Gen Z and the Kenyan people versus the Kenya Kwanza regime, our decision is as obvious as day and night. We will always side and stand with the people of Kenya.
Kalonzo aliyeandamana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine wa upinzani, alitaja hatua ya kujiunga na serikali kama usaliti kwa Wakenya na vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakitoa shinikizo kwa serikali wakitaka mabadiliko.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials, who are paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime, their harsh taxes, finance bills 2023-2024, corruption, tribalism, unemployment, and the continued high cost of living.
Siku za hivi majuzi, kinara wa upinzani Raila Odinga ameashiria kuwa yuko tayari kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto ambaye yuko mbioni kuunda serikali iliyo na sura ya taifa zima kama njia moja ya kukabiliana na joto la siasa linaloshuhudiwa nchini kwa sasa. Baadhi ya Wakenya wamekashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa utepetevu. Clement Masombo, KTN News,